Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Sisi ni watoto kutoka Nifo Hope Center. Sisi ni watoto kutoka Nifo Hope Center. Tunawapenda, tunawapenda, tunawaombea, tunawaombea. Kwa jina la Baba la Mwana la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tokomeza ukatili.
Jamani, hawa ni watoto wetu. Simameni hivyo. Sawa. Hawa ni watoto wetu. Kituo chetu kinaitwa Nifo Hope Center. Ni sisi tunalea watoto ambao wanaishi, waliozaliwa kwenye mazingira magumu, lakini wanaofanyiwa ukatili.
Yaani naweza kusema kwanza kuja kwangu hapa naweza nikawapa matumaini wote ambao watoto wamepata matatizo, ambao hawana mikono, hawana miguu, kwa sababu mimi nimetembea sehemu mbalimbali, nimekutana na watu ambao hawana mikono, hawana miguu, lakini matajiri sana, wana foundation, yani wana maisha mazuri, lakini yani hawezi, mikono haifanyi kazi wala miguu haifanyi kazi. Lakini kwa sababu gani? Aliamini kwamba yeye atafanikiwa kupitia hali yake ile ile aliyokuwa nayo, na mwisho wa siku ameweza kufanikiwa. Na mimi najiona kwamba sijawahi kukata tamaa wala sijawahi kuchukulia kwamba mguu ni tatizo. Ni kitu ambacho kinauma, ndio maana unaona mimi nalia. Ni kitu ambacho kinauma sana kukipokea, inachukua time, yani inachukua muda mrefu sana kupokea hiyo. Lakini naamini hakuna mtoto ambaye atakayefeli, naamini hicho. Wote watafanikiwa katika maisha yao, na waamini hivyo. Kama leo unamuona Wastara amesimama, anaigiza, anafanya kila kitu, naenda kokote ninapotaka, ni kwa sababu ninaamini kwamba ninaweza na naamini kwamba nitafanikiwa, na mguu sio tatizo la kunifanya mimi nisiendelee au kama kusoma nisisome vizuri. Naamini kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kwanza nimejifunza tusione tu watoto wapo mitaani, pengine wana matatizo mengi sana, mengi sana ambayo pengine sisi hatujui. Na nimejifunza pia wazazi, unajua sisi Watanzania hatuko sana karibu na watoto wetu. Tuko busy, tumeingia huku tumetoka, mtoto anaweza akabakwa wala hatujui, ananyamaza tu kwa sababu pengine situation ambayo unakuwa nayo wewe mzazi. Kwa hiyo unakuta watoto kama hawa wengine wamekutana na matatizo kama hayo ni kwa sababu wazazi walikuwa hawako makini. Haya, unaweza ukajikuta kwamba hata sisi tunawaza kwamba leo tukija tukifa watoto wetu tukawaacha kwa dada zetu, ndivyo watafanywa hivi kama wanavyofanywa hao watoto wa watu ambao wanakaa na familia, yaani mama mdogo au mama mkubwa, lakini hamchukulii kama yule ni mtoto wake. Ana uwezo wa kumfanya chochote kile kibaya ambacho kinaumiza maskini. Anatamani hata akamfufue mama yake kaburini, amwambie mama njoo kae na mimi, lakini wanashindwa. Kwa hiyo kingine nashauri wazazi ambao wanakaa na watoto waliofiwa na wazazi wao, wawachukulie kama ni watoto wao. Wale wana unyonge na watakuwa na unyonge maisha yao yote, kwa sababu hawatasahau kwamba walikuwa na mama na baba na walikufa.
Lakini wewe ambaye unaweza kumlea mtoto vizuri, unaweza ukaziba pengo lile la baba yake na mama yake. Na vile vile kuna watu wanaficha watoto ambao wenye ulemavu. Ni kitu kibaya sana, kwa sababu mlemavu yoyote, mtu yote mwenye ulemavu ana haki kama mtu mwingine na ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile na anaweza kufanikiwa kuzidi hata mtu mzima. Kwa hiyo wazazi wa namna hiyo watoe watoto wao wawe huru, wasikilize ndoto zao. Kama Asia anakuambia nataka kuigiza. Yaani mimi natamani kama nimbebe sasa hivi niondoke naye, kwa sababu natamani nimuone anafurahi, anatimiza ndoto yake. Natamani nimuone kwamba pamoja kwamba hana miguu na mikono na matatizo, lakini anaweza kusimama na ndoto yake ikatimia. Kitu ambacho natamani nimuone anakuwa na furaha na anajua kwamba kumbe ndoto zangu zinaweza kutimia, aliyakuwa niko hivi, inawezekana. Naamini atafanikiwa na niko naye.
Asante sana. Asante sana.
Flora, mimi nakuombea tu. Mimi nakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Ni watu wachache sana ambao wana moyo kama wako kukaa na watoto ambao yaani naomba Mungu. Flora, naomba Mungu anipe uwezo. Natamani tujitokeze watu wengi ambao tutaweza kukusaidia, ila tu uwezo, lakini Mungu tu akuzidishie Flora. Na
Mimi nakupongeza sana Flora, na maumivu ya watoto yananigusa kwa sababu mimi pia nilipoteza wazazi nikiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo pain yao naijua, yani kukaa bila wazazi, lakini naamini Mungu amekuleta ukawa mama yao.
Nimesikia kesi za watoto tofauti tofauti, lakini kesi ilonigusa zaidi ni ya huyu mtoto alopigwa na mama yake. Yaani.
Kwanza mimi nimpongeze Flora na pia nimshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu sio yeye, ni Mungu anamtumia yeye Flora kufanya hayo yote. Tunaweza tukasema ni ujasiri, ni ushujaa, kwa sababu sidhani kama Flora ni tajiri. Hana uwezo wowote. Ila kwa Mungu ana njia zake, na siku zote Mungu anatumia binadamu. Tunaposema malaika, malaika ni wale ambao wako katikati yetu. Flora ameteuliwa. Sema na mimi pia nimeishi maisha magumu, japokuwa sikuwa kwenye situation hizi za watoto. Lakini watoto wote muamini Mungu ana njia zake. Yaani kila linalotokea sasa hivi lilipangwa na liliandikwa, na kesho ataenda kujidhihirisha kupitia nyinyi. Leo amemsimamisha Flora awatetee. Atawatetea kwa sababu ni sauti ya Mungu na ni nguvu za Mungu ziko ndani yake. Mtasimama siku moja, mtashuhudia. Hilo tu. Nawapenda sana. Na Mungu atuwezeshe siku moja na sisi tufike kufanya kingine. Labda sio kwenu, lakini kuwafikia watoto wengine ambao wanateseka hivi.
Mi naweza nikasema kwamba kwanza kabisa, yani shukrani ziende kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo alisababisha wewe Da Flora uwepo. Ninaamini pasipo yeye wewe usingeweza kusimama. Na si ajabu anakutumia kama alivyosema mwenzangu kwa ajili ya kuokoa kwa watoto hawa ambao wanahitaji mahitaji maalum. Kwanza kabisa mimi nataka nizungumze wazazi. Natumaini wako ambao wananisikia. Kwa 99% wazazi sisi ndio chanzo cha watoto wetu kuteseka. Kina mama, nazungumza na nyinyi. Unabeba mimba ya miezi 9, alafu unakuja kumuumiza mtoto wako, anabaki na kilema cha maisha yake yote.
Umemharibia mustakabali mzima wa maisha yake kwa kitu kidogo sana. Mimi nafikiri kina mama wa sasa hivi tumezaliwa wakati nguvu ya Mungu naona ipo zaidi na utambuzi wa Mungu upo zaidi. Cha muhimu wale wote mliopo majumbani, hata kama una hasira za ajabu, mshiriki Mungu wako. Shikamana na Mungu wako ili uweze kuomba kwamba usisababishe au watoto waliopo majumbani wakawa kama hawa. Hata wao wanatamani kuingia kwenye hayo mazingira. Wanatamani kurudi kwenye familia zao, lakini imebaki historia tu kwa sababu ya sisi. Lakini kingine, mimi watoto hawa kama wananisikia sasa hivi, sawa wamekuwa watoto yatima, sawa wengine wamekuwa walemavu. Kila jambo limeandikwa na Mwenyezi Mungu, si ajabu pia shetani alitia mkono wake, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anatengeneza njia ili kitu kingine kiweze kuiva. Mimi nawaomba tu kitu kimoja, waliopo shule, watoto mnanisikia? Mnanisikia kweli? Mliopo shule someni kweli kweli. Kama una hasira ya umaskini nyumbani, soma kwa hasira ili uweze kutoa huo umaskini. Umenielewa? Utatamani mtoto wako abaki kama we jinsi ulivyo? Hamjaona walemavu ambao na maisha yao mazuri? Sawa? Ukikumbuka historia yako lia, lakini ukilia huku ukimtaja Mungu wako akupe kibali na akufungulie milango, akupe hekima ili uweze kufanikiwa, utoke kwenye hiyo hali ulionayo. Mmenielewa eh? Mnapomuona mama yenu Flora anajitahidi kuwalipia ada, anahangaika maskini na yeye amegeuka ombaomba kwa ajili yenu, msimuache machozi yake yaende bure. Mmenisikia? Msome, sawa eh? Na nyinyi mtakuja kuwa na maisha mazuri. Hivyo tu. Kingine labda nitoe wito kwa nyinyi watu ambao mko majumbani, mna maisha mazuri. Kumsaidia mtu sio lazima uwe tajiri. Ukipata hata shilingi 20,000 tu, jitahidi kupitia hata kwenye ule ukurasa wa Flora Nitetee kwenye Instagram. Chochote kitakachokugusa, hata kama ni shilingi 10,000 tu, ukituma wiki hii 10,000, ukikaa baada ya mwezi 10,000, kuna baraka ambazo wewe mwenyewe utajivunia. Lakini pia utamsaidia huyu dada, ni anajitoa tu. Lakini na yeye ni ombaomba vile vile kwa ajili ya watoto waliowakumbatia. Tuweni na moyo wa kujitoa. Asante.
Kwa majina yangu mimi naitwa Sia Patrick na wenzangu hapo, wadogo zangu, dada zangu. Napenda kuwashukuru sana kwa upendo wenu wa dhati mliotuonyesha sisi. Tumeona kumbe na sisi bado tunapendwa, na sisi tunawapenda pia, na Mungu awabariki sana. Na Watanzania wote Mungu awabariki, hamjawahi kutuacha na msituache. Mwe pamoja na sisi kwa kila wakati, bado tunawategemea sana na tunazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na mzidi kuwa na moyo huo huo, tunawapenda.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.